Upande mmoja wazazi, upande wa pili wanafunzi.
Tunamshukuru Mungu, si tuwa tunaomba tukimshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa uhai tena.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya msingi ya Solai Nyakinyua, kaunti ya Nakuru. Shule hiyo ikirejelea masomo siku 10 baada ya mkasa uliopelekea kufariki kwa watu 47 wakiwemo wanafunzi 14 wa shule hiyo.
He was our friend. We sat with him in the class.
Mmoja kati ya wanafunzi waliofariki ni John Koina Ng'ang'a aliyekuwa darasa la 5 katika shule hii. Babake Koina, Stephen Ng'ang'a, akifika hapa kujumuika na wazazi wengine wakati wa ufunguzi wa shule hiyo.
Alikuwa ni mtoto ambaye nilikuwa nimempenda, ni mtoto wangu na ndio wa mwisho katika boma. Huyo ndio mtoto wa sita. Wakati wote si kusukumiwa kuenda shule, yeye alikuwa anaamuka na kujitayarisha hata na kuondoka mapema kufikia shule.
Hapa akitusimulia namna wanawe wawili walivyoangamia katika mkasa huo.
Alikuwa anatoka shule hapa, alitembelea huyo dada yake. Walipokaa huku, hata mama yake alikuwa anatuma dada yake ambaye anasoma mahali hapa pamoja, akamwambia na kesho umwambie Koina asikae huko kwa dada yake, ateremuke nyumbani. Isipokuwa tu yeye alitembelea huyo na wote wakasobwa wakiwa watatu. Na kulikuwa huyo dada yake alikuwa na kamtoto kamoja kadogo ya miezi 6 na hako kali survive.
Koina alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunakaa na yeye desk moja. Anaomba wanafunzi na anaomba wenye alikuwa rafiki yake wasikufe moyo.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Stanley Njoroge, bado anasubiri msaada kutoka kwa serikali kujenga tena madarasa 6 yaliyoharibiwa wakati wa mkasa. Hii ni baada ya walimu wakuu kutoka eneo bunge la Rongai kujenga vyuo vitatu ambavyo wanafunzi wanavitumia kwa sasa. Kufikia sasa wanafunzi 400 tu ndio waliorejea kati ya wanafunzi 650 wanaopaswa kurejea shuleni baada ya mkasa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.